Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Ni siku nyingine tena, siku nyingine njema kabisa kwako mtazamaji wetu wa Global TV, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Jali Afya Yako, kwa sababu tulishasema kwamba afya ndio kitu cha msingi kwenye maisha ya mwanadamu. Leo katika kipindi chetu tutakuwa tunazungumzia maswala ama madhara ya kutofanya dental scaling ama kusafisha kinywa chako. Kuna wale ambao wanaamini kwamba kupiga mswaki inatosha, lakini mtaalamu wetu atazungumzia mengi kuhusiana na madhara sasa ya kutofanya usafi wa kinywa chako. Ili kufahamu mengi, hakikisha basi umesubscribe katika YouTube channel yetu at Global TV. Pia nenda katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hakikisha pia unatufollow ili kupata updates kali kali ambazo zinakujia kutoka hapa ndani ya Global TV. Kumbuka haya yote yanaletwa kwako nami Gadiel Richard.
Ikiwa uko keen, unaweza ona some pile up of bacteria on this tooth and also consequently kwa meno mengine. Na hii ndio imesababisha meno kujikata ikafika hiki kiwango. Tunapozungumzia kuhusu madhara ya kutozingatia kuoshewa meno kwa hospitali ama kufanywa dental scaling, hii ni mojawapo ya madhara. Ili jino lilifika kiwango likajikata, liko kwa mfupa, hii ni mzizi. Kwa hivyo mojawapo ya madhara ya kutooshewa meno ni kupoteza jino lenyewe. Hivi kuwa sasa ile jino, kuna ile kazi yoyote ambayo inaweza fanyiwa. Kwa hivyo lazima ling'olewe. Kwa ajili wakati ilishafika kiwango ya kujikata hivi, huu mama mgonjwa liliweza kumpea uchungu zaidi, hivi kuwa ameamua akaja. Na watu wengi huwa wanangojea hadi jino linamuuma zaidi ndiye anakumbuka kutembelea daktari wa meno. Na ukumbuke tulikuwa tumesema hivi kuwa lazima na tuweze kumtembelea daktari wa meno mbele kabla jino lifike kiwango cha kung'olewa ama kuwa na uchungu. Na ikiwezekana angekuwa amefika mbele ya hiki kiwango, ili jino labda lingeweza kusaidika. Kwa hivyo madhara kubwa sana haya ni kupoteza hili jino. Ingawaje baadaye ikiwa atataka ataweza kuwekewa hilo jino, na nishamwelezea atarudi aweze kuoshewa meno. Na ukiangalia vyema utaona kuna with the time huwa wanakuwa na gingival pocketing. Hizo gums huwanga zinatengeneza uchafu unaingia huku kwa gums. So inasababisha mtu anawa na harufu mbaya anapopumua, anapoongea, harufu inatoka mbaya kwa mdomo. Na hiyo kwa kizungu au kimombo tunasema ni halitosis. So anapo oshewa meno ama atapooshewa meno hataweza kuwa na ile kutoa harufu mbaya kwa mdomo. Na pia madhara mengine ni kuweza kuwa na bleeding gums. Bleeding gums because of the pile up of those bacteria which we call plaque. So wakati amefanywa dental scaling, ile bleeding gums haitawezekana sababu the gums once zimerecede na zitarudi vizuri, basi ile kutoa damu haitawezekana. Madhara ingine zaidi ya yale ambayo tumeshaongea ya kutozingatia ama kutoweza kuoshewa meno kwa hospitali ama kutofanyiwa dental scaling ni kuwa na gingival recession. Gingival recession ni ile gums zina recede, zinasonga chini ama ufizi unasonga Na inaacha jino likiwa juu ambapo mwishowe utapoweza kujaribu kutafuna chakula unajikuta jino lenyewe linajing'oa. Once mtu amekuwa na gingival recession ama ufizi inasonga chini, inamaanisha kuwa atapokuwa anameza maji ama vinywaji vile vyovyote vilivyo na baridi kiasi ama joto kiasi, huwa anakuwa na sensitivity because the part of the dentine is exposed along that gingiva. Kwa hivyo haya yote ni sababu ya kutozingatia kuoshewa meno kwa hospitali. Na wakumbuke kuwa kuoshewa meno kwa hospitali ama dental scaling si eti ni kuenda kule na kupigwa mswaki, hapana. Kuna kile kifaa maalum ambacho kinatumika kufanya dental scaling ama kuosha meno. Madhara mengine ya kutofanyiwa dental scaling ni kuwa na cavities, kuwa na mashimo ama matundu kwa meno. Hivi kuwa utapoweza kupile up those plaque or bacteria over a long period of time, wangas they make the enamel to weaken. Itapo weaken, it means that ukienda kuuma chakula chochote kile, the enamel will collapse. Itapo collapse, inafika mahali the dentine, the living part of the tooth, inakuwa affected, na with the time the nerves are exposed na utakuwa na uchungu zaidi. Na sasa ikiwa utaweza kumtembelea yule mtaalamu wako wa meno ambaye ako karibu, jino lile linaweza weza kuja kupotea baadaye, ama unaweza kufikia kiwango kile ambacho kinaweza unaweza ng'olewa lile jino ulipoteze. Na kumbuka utapopoteza jino inamaanisha kwamba utapoteza the normal form, the normal dental formula, na you affect also your speech, sababu meno pia inatusaidia sana kwa maongezi na kutoa sauti. Tumezungumzia pia kuhusu gingivitis ikiwa au periodontal disease ikiwa iko extreme, wakati inafika kiwango mtu anakuwa na bleeding gums, bad breath, we have already mentioned about that, and also mobile teeth, meno inakuwa iko loose kiwango kile kuwa meno yenyewe hayawezi fungwa na mwishowe unaweza yapoteza. Tunaelewa kuwa there is a direct connection between your mouth and other body organs. The main organ here being the heart, roho au moyo. Ni rahisi sana uwe na septicemia au bacteremia ikiwa hautakuwa umezingatia kupigwa mswaki, sababu there is a direct connection between your mouth and your heart, and you may have heart disease which is directly connected with your poor oral health. Kwa hivyo vema sana tuzingatie sana sana ikiwa utaweza kusahau kumtembelea daktari wako wa meno angalau mara mbili kwa mwaka na ufanyiwe consultations na pia uweze kuoshewa meno we mwenyewe. Tafadhali chukua jukumu uweze kupigwa mswaki kila baada ya chakula asubuhi na jioni, na tujaribu kupunguza vile vyakula ambavyo viko na sukari mingi. Kwa mfano biscuits, kuna peremende, kuna hizi sukari ya kutafuna, na most importantly, take a step we mwenyewe, toka, get out of that busy office of yours, tembelea yule mtaalamu wako wa kinywa aweze kuangalia. Atapokuangalia atakuelezea yale ambayo yanaweza kudhuru na uweze kuya prevent. Kumbuka the dental services are expensive, yako na gharama ya juu kidogo, na kulingana na inategemea pia ni mahali kupi umeenda kuhudumiwa. Prevention which is better than cure is very important. So ndio tunasisitiza sana sana sana, tembelea yule mtaalamu wako aweze kuangalia na aweze kupatia habari njema au mbaya kukuhusu wewe, kuhusu kinywa chako, na haswa Uweze kuoshewa meno ndio uweze kuzuilia yale madhara ambayo utaweza kuja baadaye kutumia hela zaidi mingi kujitibu kuliko zile chache ambazo ungetumia wakati ungemtembelea mbele ya yale madhara kupata. Pia kuna uhusiano kati ya kutozingatia afya ya kinywa na kutooshewa na ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo wale ambao wana ugonjwa wa kisukari au diabetes tunawahimiza sana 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 wanapotumia yale madawa wakumbuke kuwa effect inakuwa kwa oral cavity, and the oral cavity here inakuwa affected to a level that they also pile up a plaque. Wale ambao pia wanavuta sigara, wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya, unywaji wa pombe kupita kiasi pia inaweza kuleta haya madhara ya kutokuwa na afya njema ya kinywa. Kwa hivyo waweze kutembelea yule mtaalamu aweze kuwaoshea meno, na watapofanya hivyo wao wenyewe wamejijali, sababu tunasema think mouth, think health. We also mentioned kuhusu dental caries or cavities kwa jino, ambapo labda mtu ameignore kuenda kuoshewa meno na kutolewa zile plaque. It reaches an extent jino lina develop an abscess. An abscess ni kuweka usaha katikati ya ufizi na jino. Kwa hivyo mwishowe ile jino linakuwa na uchungu sana sana sana, na lazima mtu aweze kutembelea yule mtaalamu ifike kiwango ule usaha inatobolewa na inakuwa squeezed out, inaitwa incision and drainage. Kwa hivyo hayo pia ama hiyo pia ndio mojawapo ya madhara ya kutozingatia kutembelea daktari wa meno, na pia kutozingatia kuoshewa meno kwa hospitali ama kufanyiwa dental scaling. Basi mtazamaji wetu, tunashukuru kwa kututazama popote pale ulipo, ukiwa Kenya, ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa mahali popote duniani. Tunashukuru, tuko situated in Kivuli Dispensary, it's within Dagoretti Sub-County, na tumewakaribisha wote kwa hizi huduma zetu, na tunasisitiza sana tufikirie kinywa, sababu tunapofikiria kinywa tunafikiria afya kijumla yetu. Na hivi ni kusema kuwa think mouth, think health. Katika episode ingine ambayo itafuata tutazungumzia yale ambayo tunaweza kufanya wakati ule mtu amepoteza jino, yani what can we do after someone has lost his tooth or her tooth, ndio aweze kurudisha ile tabasamu njema yake.
Ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza mengi kuhusiana na kipindi chetu cha leo kuhusiana na madhara yatokanayo na kutofanya usafi wa kinywa chako. Hakikisha kwamba unazidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu at Global TV ili kupata habari zote ambazo zinaendelea kutoka hapa, na pia usisite kuweka maoni yako kuhusiana na kipindi kwamba ni kitu gani unapenda kiboreshwe ama ni kitu gani kiondolewe kwenye kipindi chetu cha Jali Afya Yako. Hadi wakati mwingine, umekuwa nami Gadiel Richard kutoka hapa Kivuli Dental Clinic.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.